Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Michango ya mtoa gerezani aliyechoma picha ya rais. Siku nne tangu kijana Shedrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 aliyechoma picha ya rais kuhukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kifungu cha miaka 2, hatimaye michango ya wananchi imefanikiwa kumtoa katika gereza la Ruanda lililoko mkoani Mbeya. Shadrack aliyekamatwa kwa madai ya kuchoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan na kushtakiwa kwa kosa la kutoa taarifa za uongo alikwenda gerezani baada ya kushindwa kulipa faini hiyo. Akizungumza Julai 8 ya mwaka 2024 baada ya kutoka katika gereza la Rwanda akiwa ameambatana na wakili wake Michael Mwangasa, kijana huyo ambaye ni msanii wa sanaa ya uchoraji amewashukuru Watanzania kwa kumchangia fedha na kumtoa gerezani. Na washukuru Watanzania kwa upendo wa kunichangia fedha na mawakili wa mliohangaika kuja kunitoa gerezani, wote na waombea kwa Mungu awabariki sana, amesema huku akiwa na uso wa furaha. Kwa upande wake, wakili aliyekuwa akishughulikia suala hilo Michael Mwangasa amesema wana nia ya kukata rufaa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Hatujaridhika na hukumu iliyotolewa kwa sasa, tunaweka mambo sawa, hasa taratibu zote za kisheria kabla ya kwenda kukata rufaa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, ameyasema hayo wakili Mwangasa. Kijana huyo alipofikishwa mahakamani alisomewa shtaka la kutoa na kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa kijamii wa TikTok, kosa ambalo ni kinyume cha sheria ya makosa ya mtandao kifungu cha 16. Hukumu hiyo ilitolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya, Shamla Shehagilo, baada ya mshtakiwa huyo mkazi wa kijiji cha Ntokela wilayani humo kukiri kosa hilo. Baada ya kukiri kosa hilo, hakimu Shehagilo alimtia hatiani kwa kosa hilo na kumhukumu kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kwenda jela miaka 2. Awali mwendesha mashtaka wa serikali Lozimele Mgenije aliyekuwa akisaidiana na wakili Veronica Mtafya alidai Juni 22 ya mwaka 2024 eneo la Ntokela lililopo kata ya Ndato wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mshtakiwa alitenda kosa hilo kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa TikTok inayotambulika kwa jina la Jet Fighter Shop, akiwa ameshika picha inayomwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisema, kwa kuwa umeshindwa kutetea taifa lako lisiathirike na ushoga, hii video inakuhusu wewe na si mtu mwingine, wakati akijua taarifa hizo ni uongo na upotoshaji kwa jamii, amedai wakili Veronica. Mahakama nchini Tanzania kuendesha kesi ndani ya treni ya SGR. Mtendaji mkuu wa mahakama nchini Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel amesema wamewasilisha mapendekezo kwa Wizara ya Uchukuzi ili wapatiwe behewa moja katika treni ya kisasa ya SGR kwa ajili ya kuendeshea na kutoa huduma za kimahakama ili kuwafikia wananchi na kurahisisha utoaji wa haki nchini. Profesa Gabriel amesema hayo Julai 4 ya mwaka 2024 alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu historia na muundo wa mahakama nchini, mkutano uliofanyika katika ukumbi wa kituo jumuishi cha utoaji haki IJA Temeke. Mahakama imeshapeleka michoro na tayari imekubalika na kupitishwa, hivyo tunaamini tutakuwa na behewa moja la mahakama ndani ya treni ya kisasa, amesema Profesa Gabriel, na kuongeza kuwa hatua hiyo ni kutokana na uhitaji uliopo wa kutoa haki kwa jamii. Amesema shughuli za kiuchumi zinapoongezeka na uhalifu unaongezeka, hivyo kusababisha wingi wa mashauri mahakamani. Tutatumia treni hiyo kama ilivyo kwa mahakama inayotembea. Kadhalika amesema mahakama hiyo inayotembea ndani ya treni itakayotoka Dar es Salaam hadi Morogoro, ambako itakuwepo kwa siku moja kusikiliza mashauri, na siku inayofuata itakwenda kituo kingine hadi itakapoishia. Usafiri wa treni ya kisasa SGR. Usafiri wa treni ya kisasa ya SGR ulianza safari zake za kawaida Juni 14 ya mwaka 2024 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Akiendelea kutoa taarifa ya muundo wa mahakama, amesema wanatarajia kupokea magari 4 yatakayotumika kama mahakama inayotembea katika mikoa mbalimbali. Kwa sasa tuna magari haya mawili ambayo hufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Lengo ni kuwafikia wananchi kwa karibu na kupunguza wingi wa mashauri, amesisitiza. Amesema mahakama hiyo inaendelea na ujenzi wa vituo jumuishi 9 katika mikoa mbalimbali ambavyo vinatarajiwa kukamilika mwakani, ikiwemo kituo jumuishi kitakachojengwa Pemba kwa gharama ya bilioni 9 na kinatarajiwa kukamilika Februari ya mwaka 2025. Mpaka sasa Tanzania ina vituo jumuishi vya utoaji haki 6 ambavyo vilizinduliwa mwaka 2021 na Rais Samia Suluhu Hassan na vimeanza kutoa huduma. Vituo hivyo vimegharimu bilioni 51.45 hadi kukamilika. Kwa kuzingatia wingi wa watu na mashauri husika, tumeamua kujenga kituo jumuishi huko Pemba, Zanzibar, ambacho kitakamilika Februari 23 ya mwaka 2024 na kitagharimu bilioni 9.8, na miundo mbinu hii itasaidia kupunguza wingi wa mashauri mahakamani, ameongeza. Pamoja na mambo mengine, Profesa Gabriel amesema kituo jumuishi cha masuala ya familia Temeke ni kituo cha kwanza Afrika ambacho kinatoa huduma za kiwango cha kimataifa. Kama mlikuwa hamjui, kituo jumuishi cha masuala ya familia Temeke ni kituo cha kwanza Afrika na cha pili duniani ambacho kinatoa huduma zake kwa kiwango cha kimataifa. Kituo hiki kimekuwa msaada kwa watu wengi, kwani mpaka sasa hupokea takribani watu 1000 kwa siku wenye changamoto mbalimbali za masuala ya kifamilia, amesema hivyo. Amebainisha kuwa mahakama hiyo imeboresha matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, ambapo mifumo 19 imesimikwa ikiwemo matumizi ya akili mnemba, yaani artificial intelligence, katika kutafsiri, na pia imekuwa na mifumo ya kuendesha mashauri kwa njia ya mtandao. Hakikisha unaungana nasi wakati wote ili endelee kupata habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini usisahau kuweka maoni yako sehemu.